Mchungaji, huyu Yesu Kristo huwa anapenda kushughulikia zile kesi kubwa kubwa, anapenda kushughulikia yale matatizo makubwa makubwa. Alipopewa habari ya kwamba Yesu, Lazaro mpendaye anaumwa, Yesu akasema hiyo kesi bado ni ndogo. Akaambiwa Yesu Kristo yule mpendaye amekufa. Yesu akapiga hesabu akasema bado hii ni kesi ndogo, naweza nikaenda wakasema alizimia. Yesu akaipotezea. Anataka ashughulike na kesi zilizoshindikana hospitalini, zilizoshindikana kwa waganga, zilizoshindikana KCMC, zilizoshindikana Bugando, zilizoshindikana Muhimbili. Yesu anaweza kuzishughulikia. Anaitwa mwanaume Yesu Kristo. Hey, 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 hey. Hale, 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 haleluya! Biblia inasema ya kwamba akaambiwa sasa yule mpendaye tumeshazika. Yesu akasema bado ni kesi ndogo. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili mwili uko kaburini, siku ya tatu, siku ya nne mwanaume anatokeza. Alipofika eneo la tukio, wakafikiri naye amekwenda msibani kuhani kama wanavyokwenda wengi. Biblia inasema alipofika akauliza swali ya kwamba mmemweka wapi? Akaambiwa tulishamaliza mazishi. Tena sio hivyo tu, hii maiti inanuka, ameshaoza, ameshaharibika. Yesu kumbe hata vilivyoharibika anaweza kuvitengeneza tena, vilivyoharibika anaweza kuvitengeneza tena. Watu wa Kasulu, mnisikie, naleta jina la Yesu Kristo. Haijalishi madaktari wamekwambia figo zimeharibika, yuko anayeweza kuzitengeneza, yuko anayeweza kukusaidia, yuko anayeweza kukufungua. Anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Mwokozi. Liko tumaini kwa Yesu Kristo.